Wilaya ya Kaliua kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanaendelea na jitihada za kudhibiti uharibifu wa mazingira kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali, lakini pia pamoja na kuihamasisha jamii kujiepusha na ufyekaji holela wa misitu. Miongoni mwa makundi yanayohamasishwa kwenye kampeni hii ni vyama vya msingi vya wakulima, kama anavyotueleza Juma Kapipi.
Athari kubwa zimekuwa zikijidhihirisha kwenye maeneo mbalimbali ya misitu na mapori ya mkoa wa Tabora, hasa pale panapoendeshwa shughuli za ufugaji, lakini zaidi ni katika shughuli za kilimo. Kilimo cha kuhamahama na kilimo cha tumbaku kinaelezwa kwamba ndio chenye mchango mkubwa wa kuendeleza uharibifu wa mazingira kwa maana ya kufyeka misitu kiholela kwa ajili ya kutayarisha mashamba.
Na wakati wa masika upepo mkali unavuma, ambapo panapokuwa hapana mazingira mazuri kama ya miti, hata kama kuna mazao yako karibu na maeneo hayo huwa yanaathirika.
Kampuni ya JTI kwa kushirikiana na serikali kwa sasa inatekeleza kampeni ya upandaji wa miti kwa vyama vya msingi vya wakulima. Zaidi ya miti 2.5 milioni inapandwa katika wilaya ya Kaliua pekee kati ya miti milioni 5 inayotarajiwa kupandwa kwa wilaya nne za mkoa wa Tabora, maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ufyekaji wa misitu holela.
Hapa duniani mwanadamu katika kuishi kwako hakikisha umefanya mambo mangapi? Matatu. Na katika hayo matatu, hili zoezi la miti limegusa katika nyanja zote mbili. Sawa jamani? Limegusa katika elimu, swala la elimu au ujuzi, na limegusa katika swala la sadaka.
Hofu ya kugeuka jangwa. Je, ni nini nguvu ya serikali katika hili? Mkuu wa wilaya ya Kaliua Abel Busalama anakiri kwamba bado kuna haja ya kutilia mkazo swala la upandaji wa miti ili kukwepa madhara makubwa yatokanayo na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na kilimo cha kuhamahama.
Linabadilisha mindset za watu, kwa sababu imefikia mahala ambapo tumewekeza dola mamilioni ya dola kwenye upandaji wa miti, lakini miti haionekani.
Pamoja na kushika kasi kwa kampeni hii ya upandaji wa miti, lakini ukweli ni kwamba miti yenye uoto wa asili kwa maeneo haya ya porini inaendelea kutoweka. Kampeni hii imezingatia zaidi upandikizaji wa miti ya kisasa ndani ya mapori. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.